Kiangazia riadha ni kwamba shirikisho la riadha Kenya limeanzisha mpango madhubuti kukabiliana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli huku kukiwa na ongezeko la visa vya matumizi ya dawa zilizoharamishwa miongoni mwa wanariadha wa Kenya. Akizungumza leo, afisa wa kamati kuu ya riadha Kenya Barnaba Korir amehakikisha kuwa atachukua hatua ya haraka ili kuhakikisha nchi hii haifikii kiwango cha wanariadha wa Urusi. Miongoni mwa hatua ambazo shirikisho hilo litatekeleza ni kukomesha tabia hiyo ni pamoja na hitaji la kusajili makocha wote pamoja na meneja wa kigeni watakaoshughulikia wanariadha wa Kenya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Wakati huo Korir aliwapongeza wanariadha wote sita wa Kenya waliotawazwa washindi wa Diamond League. Mabingwa wa Olimpiki Faith Kipyegon, Emmanuel Korir, Nicholas Kimeli na ubingwa wa Jumuiya ya Madola Beatrice Chebet na Mary Moraa walitawazwa washindi wa Diamond League jana usiku na hivyo wamejikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya riadha ya dunia mwaka ujao jijini Budapest nchini Hungary.
What we are requesting now is for the government to continue supporting those international events and maybe bringing more. And I want to attribute to the fact that AIU, Athletes Integrity Unit, we have also ADAK, which is Anti-Doping Agency of Kenya, and of course, working closely with Athletics Kenya, they have been able to make sure that most of the athletes that are taking part, both locally and internationally, they are tested to make sure that they don't take banned substance. So those who have been caught is because of the work that the federation and the other bodies are doing. And I also want to urge our athletes that with the systems that have been put in place, there is no need to take a risk because you will be caught.